Kama amekuvutia hivi hivi. Nilipata kumtazama katika mechi mbili tofauti wakati nikiwa katika uwanja.
Wa Chamazi.
Mechi ya kwanza ilikuwa Azam Complex, ya pili pale kwa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni kule, na tulikuwa wote Gift Choni.
Kabisa.
Nataka nianze na Gift Choni kwa namna ambavyo mwanaume alipiga kazi siku ile. Mechi ilikuwa ngumu dhidi ya JKT Tanzania, lakini alikuwa amechafuka. Sasa kwa kuwa tunataka kuanzia hapa kwa Hashim Ibwe alipokuwa ameanzia na yeye pia kumsifia zaidi.
Ndio.
Ni kweli hakuna mlinzi wa kumfananisha na Mendoza hapa nchini kunako ligi ya NBC?
Mlinzi wa kumfananisha naye yupo na walinzi ambao wako bora zaidi yake wapo ndani ya ligi kuu ya NBC, kwa sababu ukisimamisha walinzi bora na uhakika hawezi kusimama kama mlinzi bora wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa maana hiyo wapo ambao wanampita kwa ubora, lakini kwa kiwango chake Mendoza ni kati ya mabeki bora.
Ndio.
Hata na mimi binafsi ananishawishi. Beki ni beki ambaye ana uwezo wa kujua maeneo ya kusimama, eneo lake sahihi, lakini pia man to man marking, kwa maana ya kwamba anapokutana na mtu mmoja mmoja, lakini pia ana kasi kwenda kusimama maeneo sahihi ili aweze kuzuia shambulizi ambalo linaweza likatengenezwa na third man runner, kwa maana ya kwamba unapozuia njia unazuia mipira kwenda kwa mtu ambaye anaweza akawa amesimama eneo hatari. Kwa hiyo kwa maana hiyo ana vitu ambavyo beki bora anahitaji kuwa navyo, lakini pia ana uwezo wa kusimama eneo na kuweza kuweka mpira kambani, kwamba maeneo ambayo beki hususan kama inapigwa kona, kama unapiga mpira wa kutenga free kick, ana uwezo wa kusimama eneo zuri, mpira ukaja akaweka mpira kambani. Kwa hiyo ana target, lakini pia ana eneo zuri la ulinzi. Kitu ambacho anacho cha ziada ni ile anapo receive mpira ana uwezo wa kutembea nao hata mita kadhaa ili kuitengenezea timu kuongezeka kwenye eneo la mwisho ili kutengeneza idadi kubwa ya washambuliaji, numerical advantage, kabla hajauachia ule mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamsaidia, lakini unapozungumza kwamba yeye kuwa bora zaidi ya wote kwenye ligi kuu, mimi hilo siliafiki, kwa sababu ubora unatazamwa pia na mabeki wengine wamefanya nini. Ukiweza ukamlinganisha kwa mabeki wengine, bado ana kitu cha kuendelea kuprove. Unajua kuna kitu kinaitwa match performance, kuna season performance, lakini sio quality yako, ni form. Je, ataendelea kuonesha huu ubora kwa msimu mwingine ujao? Of course, kama akiwa kwenye level hii ni kati ya mabeki bora ambao wamegrace ligi yetu hii ya Tanzania bara.
Ndio.